Kusoma wala kuandika.
Asanti. Manabii wote wa Mungu university yao iko wapi?
Imeandikwa kwenye Biblia, wanabii wote walikuwa wanafundishwa na Mungu.
Eh. Aha. Asanti. Kumbe Muhammad kafundishwa na nani?
Haija, sasa nataka unionyeshe maana nini Korani inakataa, Korani inakataa.
Aha. Wewe usiongee sana, usiongee sana. Ukiuliza swali ungoje majibu. Ukienda kwa daktari ukisema unaumwa na tumbo, ngojea daktari afanye kazi yake. Sawa eh? Unaweza kata utumbo ukicheza cheza. 75:16.
Qurani 35 75 16 Alkarimu nasema ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila.
Hey. 75. Hey. Twende mwanangu. Naam. Aha. Aha.
Ndio naendelea kuisoma hivyo, je mkafikiri labda nazungumza maneno yangu.
Eh.
75 mwalimu.
75 anzia 16.
75:16 inasema inasema 16 niko hapo, inasema hivi:
Hey. Eh. Nini?
usiutikise ulimi wako,
Mpe kwanza, twende taratibu. Ulimi unakuwa sehemu gani ya mwili?
Mdomo,
Ukitaka kuongea unatingisha nini?
ulimi,
Ukitaka kusoma unatingisha nini?
ulimi.
Tulia, unajibu vizuri mwanangu. Teremka na andiko.
usiutikise ulimi wako
Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mungu asichezeshe ulimi wake, kwa sababu alikuwa akisomeshwa yeye anafanya haraka. Kaambiwaje?
kuufanyia haraka wahi unapoteremka.
Ehe. Yaani ufunuo, ehe. Twende.
Wewe sikiliza tu,
Wewe Muhammad anaambiwa asikilize tu, usiseme kitu.
usiseme kitu.
Endelea.
Yeye akisema kwa hakika ni juu yetu
Mungu anasema ni juu yake.
kuukusanya
Mungu ndiye anakusanya hii Qur'ani na kumsomesha Muhammad.
na kuusomesha na kukusanyia na kukusomesha.
Ehe. Na kukusomesha. Mpe. Nani anakusanya?
Mungu,
Alafu anamsomesha nani?
Muhammad.
7:14 Yohana. Wewe.
Angalia. Mwalimu, mwalimu.
Najibu swali. Najibu swali kwanza alafu niite.
7:14.
Si alisema Muhammad hajui kusoma, ngoja tukupe mwingine.
Sasa kibano kinarudi kwake.
Wacha tukupe mwingine.
7:14 Yohana inasema 14 inasema hata songea basi uone vizuri.
Inasema nini? Ehe.
Hata ikawa katika siku kuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Akafundisha.
Wayahudi wakastaajabu, wakisema,
Ndiyo. Nini?
amepataje huyu kujua elimu ambaye
Aha. Afanyaje?
hakusoma?
Yesu naye kufanyaje? Mbona kimya? Rudia andiko.
We, tulia kwanza, tulia kwanza.
Wewe rudia andiko. Rudia andiko.
Mwalimu, mwalimu, kitu yenye nimegundua wewe janja sana.
Nimefanyaje?
Tulia huyu. Unajua Yesu alitoka wapi?
Mimi si subiri.
Tulia kwanza. Tunasoma hizi zote.
Odada. Odada, kuwa msomi. Umesema Muhammad hajasoma, nakubali kwa sababu Qur'ani inasema. Lakini kumbe mwalimu wa manabii wote ukaniambia ni Mungu, nikakutolea andiko ndani ya Qur'ani, Muhammad kafundishwa na nani? Na Mungu. Sasa nikakupea mwingine wa pili, Muhammad na Yesu ni mtu na ndugu yake, kumbe hata yeye hajasoma. 7:14 Yohana. Wewe
Endelea kisema hata ikawa katika siku kuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Yes. Twende. Akafundisha.
Wayahudi wakastaajabu.
Wayahudi mwalimu, tulia kidogo. Wayahudi wanamjua Yesu kwa sababu ni mtoto wao, wamemlea, wanamjua vizuri kuliko dada.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, Amepataje Huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ndini nini? Ambaye mpe Yesu akufanya nini?
Hiyo siwezi sema.
We futa hiyo, futa, lakini imeeleweka.
Imetosha hiyo.
Mwalimu, mwalimu, bado nina swali, mbona waenda
Nimemaliza.
Ah, ah.
haraka na bado hatujamaliza?
Nimemaliza. Yesu hajasoma, Muhammad hajasoma, lakini wamefundishwa na Mungu.
Sasa si ndio tunataka kuenda bado.